Nichukue fursa hii kukupongezeni kama kamati kwa kazi nzuri sana mlioifanya katika kipindi chote hiki. Tumeridhika sana na kazi nzuri iliyofanyika, na bila shaka wengi wetu kama ilivyosemwa kwamba tulidhani tukishapata idadi basi kazi imekwisha. Kumbe kwa sababu kuna kazi kubwa bado ya kufanya, na kwa kweli mmeifanya, mmeendelea kuifanya kwa ufanisi mkubwa. Na kwa hivyo tuchukue fursa hii kwa mara nyingine kutoa shukurani zetu na pongezi kwenu kwa kazi kubwa iliyofanyika. Tuna jukumu kubwa sasa la kuingia katika takwimu hizi na kuanza kujipanga katika utekelezaji kiuchumi na kijamii. Kuna mambo mengi sana ambayo lazima tuanze kuyafanyia kazi. Tumeelezwa hapa idadi ya watu itakavyokuwa 2025 baada ya kukamilika kwa mradi kwa mpango wa maendeleo, lakini 2050 tukifikia katika vision, mwisho wa vision yetu na kadhalika, na 2030 pale katikati wakati wa maendeleo endelevu itakapofikia ukomo wake. Kwa hiyo ipo kazi kubwa sana, na kwa ufupi tu niseme kwamba documents hizi na nyingine zitakazokuja lazima tutafute utaratibu mzuri zaidi wa kujipanga jinsi ya kuzifanyia kazi kwa undani kabisa, ili serikali iweze kujipanga sasa katika masuala mazima ya uchumi wa nchi kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lakini tuwatakie mafanikio katika sehemu iliyobaki, kwa sababu kwa kweli tumeridhika sana na kazi yenyewe ilivyofanyika kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, matokeo yanaonyesha kwamba kama tulivyosema, ifikapo mwaka 2025 wakati wa kuhitimisha dira ya maendeleo ya Tanzania ya Zanzibar pekee itakuwa na idadi ya watu wapatao 2,800,000 mwaka 2025. Na dunia itakapohitimisha malengo endelevu mwaka 2030, Zanzibar tutakuwa na idadi ya watu 2,440,000, na mwaka 2050 Zanzibar inakisiwa itakuwa na watu wapatao 4,630,000. Kwa hiyo kwa viashiria hivi ni ushahidi tosha kwamba tuna kila sababu kuangalia upya sera ya idadi ya watu nchini na sera nyingine na kuzifanyia marekebisho zaidi ili ziendane na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii duniani.
Azam TV, burudani kwa wote.